Hello, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, naomba usubscribe ili wa kwanza kupata video mpya. Leo tunajifunza kuhusu simulation kama unavyoona kwenye screen yako. Hii ni simple structure ambayo tunaifanyia simulation kuona ni maeneo gani yanakuwa affected na force. Kwa kuanza, tunaanza kuchora simple structure yetu. Chagua front plane. Baada ya kuchora, tunafanya dimension hapa tuweke 40. Na huku tutaweka 50, na upande huu tutaweka 15. Na huku pia tutaweka 15. Baada hapo tuna extrude, tunaenda kwenye feature, extruded boss, extrude kwa size ya 70, then una piga tiki, na hii ndio structure yetu kama inavyoonekana. Unaenda kwenye simulation. Baada ya hapo unaenda kwenye new study, unachagua jina la mchoro wako. Kwa hiyo study yetu itaitwa static 1, unapiga tiki. Baada ya hapo unakuja ku apply material, unachagua material ambayo unataka. Kwa hiyo tutachagua alloy steel na apply, then una close. Mpaka hapo utakuwa umesha apply material yako, kwa itakuwa ni alloy steel. Baada ya hapo unakuja kwenye external load advisor. Kabla unachagua fixture advisor, kwa hii itakuwa ni fixed geometry, itakuwa ni fixed. Unachagua sehemu ambayo unataka iwe fixed. Kwa tutachagua hii hapa, ndio patakuwa fixed. Piga tiki. Unakuja kwenye external load advisor. Leo tutatumia force. Unakuja unachagua ni force kiasi gani tu apply. Okay, kabla ya hapo unachagua direction ya force yako, react kwenda direction gani. Kwa hiyo tutachagua direction hii hapa, lakini unaweza kuchagua direction hii huku au upande huu. Baada ya hapo unachagua ni amount ya force, tutaweka 100,000. 100,000 Newton. Kwa ndio force yetu tutakayo apply structure yetu. Baada ya hapo na run this study. Mpaka hapo tutakuwa tumeshafanya simulation, na unaweza kuona kuna rangi mbalimbali, kuna sehemu zingine kuna blue, nyingine kuna green, kuna red. Ukiangalia sehemu ambayo kunakuwa kuna red ndio kunakuwa affected zaidi na force, kwa kunakuwa na stress kubwa, force inakuwa kubwa eneo hilo, ndio ambayo itaanza kufail. Asanteni kwa kuangalia, tukutane kwenye video inayofuata.